Yes, wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi vyetu katika Bongo Media, kama kawaida yetu sisi kukuleteni podcast kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na ni kawaida yangu mimi kila siku kuleta wageni mbalimbali, kwa sababu napenda wewe mtazamaji upate madini ya kutosha kila siku. Sio kila siku upate chakula kile kile. Hata ukila wali, kuna siku unakula wali kwa maharage, kuna siku unakula wali kwa mchuzi, kwa sababu hutaki upate ladha moja kila siku. Na ndio maana mimi kila siku nakuletea katika podcast yangu hii kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa nakuletea wageni wapya. Leo nipo na kijana wetu Muslim. Nafikiri watu wengi wanamjua sana kwa sababu ameshajitambulisha katika video ya kwanza, na mimi nimemshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuwa karibu naye na kunifanya nikakutana na kijana wetu Muslim mpaka akafika katika studio zetu za Bongo Media. Cha msingi usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, bonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo utakayopost katika YouTube channel yetu hii ya Bongo Media. Leo kijana Muslim, wasalimie kwanza ili tuendelee na mada zetu.
Okay, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha sote kuiona siku nyingine hii ya leo. Kuna wengi wetu ambao walitamani sana kuiona siku ya leo, lakini kwa bahati mbaya Mungu akawapenda zaidi akawachukua. Hatuna budi kuombea Mungu awalaze mahala pema na afanyie pesa katika kila shida zao ambazo wanazipitia huko aliko.
Okay. Baada ya kutoa salamu hizo kwa kijana wetu Muslim, leo kuna vitu vingi kidogo nataka tuvidiskasi mimi na yeye, lakini pia mtazamaji, weka comment yako chini hapo kama umejifunza nini katika mada yetu ya leo tutakayodiscuss hapa. Kijana wetu Muslim, kitu cha mwanzo ambacho nataka nikuulize kwa upande wako wewe, unafikiri ni kwa nini ndoa nyingi zinavunjika katika zama zetu hizi?
Sasa.
Najua hujaingia katika ndoa lakini swali hili inawezekana kama kuna watu washawahi kuja nyumbani kwako kuuliza kama Muslim, sisi tunagombana kwa sababu moja mbili tatu, pengine kuna majirani zako nasikia wanagombana, pengine kuna watu wapenzi wanagombana, lakini wewe upo katika nje ya ndoa, lakini pengine kuna watu washawahi kukujia kama bwana, kwani fulani na fulani wanagombania kitu gani? Unamsikia mume ana mambo yake na mwanamke ana mambo yake. Sasa inawezekana kama washakujia watu wa aina hiyo, hata kama hujaoa, lakini kuna rafiki zako, kuna mwana wa kike wa kiume, na unawajua hapo katika ndoa, na ukisikia zile kesi upande wa mwanaume na upande wa mwanamke, inawezekana kama una uwezo wa kuzitatua hata kama hujaoa.
Sawa sawa.
Ndio maana nikakuuliza swali hili la kwanza, unafikiri katika uzoefu wako wa marafiki zako ambao wapo ndani ya ndoa, japo kuwa hujaingia ndani ya ndoa, unafikiri ni kwa nini ndoa zao zinavunjika? Je, mwanamke anamchiti mwanamume au mwanamume anamsaliti mkewe, au ni mvutano wa magomvi baina ya mwanamke na mwanamume? Kwa uzoefu wa marafiki wako ambao wapo katika ndoa, kipi unahisi?
Okay, asante sana. Kwanza kabla ya kuelezea huu usaliti ama matatizo yanayokuwepo kwenye ndoa, ningelipenda kuielezea maana ya ndoa kwa uelewa wangu mimi ambao ninao. Nasema ndoa ni kwa Kiislamu tunasema ni nusra ya dini. Na hii inamhitaji mtu aifanye ikiwa tayari ana uwezo kutimiza vitu vitatu: kumlisha mwanamke, kumvisha na pia kumpatia makazi.
Okay. Okay.
Lakini ikiwa hauna uwezo wa vitu vyote hivi, unaweza ukaangalia pia hali yako kwa upande wa njia nyingine, utaweza kuvifanya, lakini pia hakutoleta madhara yoyote.
Okay. Okay.
Ikiwa utaweza, basi ni vizuri ukafanya.
Okay.
Sawa sawa. Lakini pia ndoa kwa upande mwingine ama kwa uelewa mwingine ni sehemu ambayo wanakutana baina jinsia mbili, ya kike na kiume, ambayo mwanamke ataleta familia yake na mwanamume ataleta familia yake kwa ajili ya kufanya muunganiko baina ya familia moja kwenye familia nyingine, kuunganisha ule udugu na pia kupata kujuana zaidi, kupata kujenga familia pia na kutengeneza maisha kwa ujumla.
Okay. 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 Okay.
Sasa kwenye masuala ya mvutano wa ndoa baina ya mke na mume ama usaliti na vitu vingine hivi, kwanza vinatokana na wale watu wawili ambao wameingia katika ndoa.
Wanaishije mfano vipi eh?
Yes, sawa sawa.
Namna wanavyoishi katika maisha.
Na namna wanavyoishi na namna ambavyo mwanamke anamheshimu mwanamume na namna ambavyo mwanamume anamheshimu mwanamke, ambayo nasema kwamba mke anamheshimu vipi, anamheshimu mumewe na mume vipi anamheshimu mke.
Okay.
Sawa sawa. Kuna mdada mmoja aliye kunitafuta akanielezea shida yake ya ndoa kwamba yeye ameolewa na mwanaume ambaye yeye ni mke kama wa pili ama watatu. Sasa yeye shida yake kubwa ilikuwa ni kwamba mumewe anatoa siri mpaka za yule mkewe za ndani ya ndoa, kitu ambacho hakipendezi sasa kwa mwanaume kumfanyia mkewe kitu kile, kwa sababu hata mke haipendezi kumfanyia mwanaume mambo kama yale, kumtolea siri zake.
Du, mtihani. Yes. Yes, yes.
Sasa mambo kama haya mara nyingi hutokana Baina ya wale watu wawili kukosa ile elimu ya ndoa kwanza.
Yes.
Sasa kitu cha pili ni ile mtu kuingia kwenye ndoa pasina kujipanga. Ndio maana mwanzo nikasema kuna kidini sana inataka kwamba ili mtu aoe manake aweze kuvitimiza vitu vitatu: za kumlisha mke, kumvisha na kumpatia makazi. Lakini changamoto hizi haziji kwa mwanaume tu, hata mwanamke anapokuwa hatosheki na kile ambacho mumewe anampa, ama hatosheki na kile ambacho alikuwa anaridhika nacho mwanzo. Pengine mashoga anamtia ushawishi, pengine marafiki, pengine amepata mwanamume anampa ushawishi. Ijapokuwa wale wanaume ambao wanampa ushawishi kipindi yupo kwenye ndoa, akiachwa na ule mumewe hawatomuoa tena. Umeona, Watamkimbia kabisa.
Wanamkimbia kabisa.
Kwa hiyo huo ndio uelewa wangu ambao mimi nahisi kwenye ndoa ni vitu kama hivyo ambavyo vinajitokeza katika ndoa.
Umejibu swali vizuri sana, na nafikiri watazamaji kule wanaokuangalia wamepata faida katika masuala mazima ya ndoa, kwa sababu nimependa majibu yako kwamba hukubezi upande mmoja, kwa sababu kuna wengine wanapojibu majibu kama haya wanabezi upande wa mwanamume ikiwa yeye ni mwanamume, sasa wanawasema vibaya wanawake, lakini pia kama ni mwanamke wanabezi katika upande wa kike, kwa sababu wao jinsia yao ni wa kike na wanawachukia sana wanaume. Lakini wewe umejibu swali kwa ufasaha na hukubezi upande wote ule. Mimi nishukuru kwa jibu lako hilo, kwa kulitoa na watu wengi sana wamepata faida. Ewe mtazamaji, wewe unasemaje? Kwa nini ndoa nyingi zinavunjika? Kijana wetu Muslim ametoa sababu zake za msingi kabisa na zinaeleweka kabisa. Weka kwenye comment chini hapo, kwa nini ndoa nyingi zinavunjika? Swali la pili, bwana wetu kijana wetu Muslim, kuna baadhi ya wanaume sisi na kuna baadhi ya wanawake, wanaume na wanawake wote.
Sasa
Inawezekana mwanamume ameshateswa katika ndoa au ashateswa katika mapenzi kwa bado hajaoa, mahusiano yale.
Sasa
Mwanamume yule akasababisha sawa mpaka ile ndoa akaichukia, au kama upo katika mapenzi akasababisha mpaka yale mapenzi kayachukia. Kwa nini aingie katika mapenzi? Kwa sababu ya mambo ambayo yametokezea baina yake yeye na mwenzake, mpaka ikafika stage akakufuru. Kata mimi nasema kukufuru, mwanamume anaweza kusema wanawake wote ni mbwa, au mwanamke anasema wanaume wote ni mbwa. Ametamka haya maneno kutokana na kile kitu ambacho kakikuta katika mapenzi yake au katika ndoa yake. Una lipi la kumwambia mwanamke ambaye anasema kwamba wanaume wote ni mbwa kwa sababu tu kateswa na mapenzi? Na una lipi la kumwambia mwanamume ambaye akasema wanawake wote ni mbwa kwa sababu katesa kimapenzi? Haya yapo katika mitaa yanatuzunguka. Una kipi cha kuambia watu?
Haya, kabla ya kuanza ndani zaidi, nianze na hapa mtu, ikiwa mwanamke anasema wanaume wote ni mbwa. Ikiwa wanaume wote ni mbwa, maanake yeye kama alikuwahi kuwa na mume ama mwanaume nyuma, inaonyesha kwamba yeye alikuwa anatembea na mbwa. Lakini pia ukiacha hivyo, itadhihirisha wazi kwamba yeye baba yake atakuwa anamaanisha kwamba pia ni mbwa.
Baba yake mzazi.
Kwa sababu unaposema wanaume wote ni mbwa, mwanamume kamili ni yule ambaye anaweza kutimiza hili swala kwamba anaweza kupata mtoto na vitu vingine. Japokuwa Mungu ana siri zaidi hapa kati ya wale ambao hawapati.
Okay, ndio.
Lakini kwa upande wa mwanaume ambaye anasema wanawake wote ni mbwa, kumbuke kwamba sisi wazazi wetu waliotuzaa ni wa kike.
Okay.
Mwanaume ni sababu, lakini mwanamke ndio aliotuzaa na akatubeba miezi 9 tumboni mwao.
Yes.
Pia unakuwa unaona unamjumuisha kati unaposema mbwa, wanawake wote ni mbwa, unamwita mzazi wako pia ni mbwa.
Na yeye pia mbwa. Inakuwa mtihani.
Kwa hiyo wewe unakuwa ni mtoto wa mbwa. Umeona?
Yes.
Kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, inapotokezea mtu changamoto, mtu wa kwanza uliomwamini, uliomkabidhi maisha yako, kila kitu chako, kwa sababu unahisi huyu alikuwa ni mtu sahihi. Siku zote Mungu anapokuondoshea kitu kimoja kukuletea chingine, haimaanishi kwamba yule wa mwanzo ndo kilikuwa sahihi, bali hichi kilichokuja ndiyo sahihi kwako. La kwanza. La pili, inaonyesha dhahiri kwamba yule mtu aliyekuwepo mwanzo pengine hakuwa akikupenda, ila hapo itategemea ni kipi ambacho kimefanya wewe aondoke kwako ama akusaliti.
Okay.
Huenda ikawa pengine ni ushawishi wa watu, lakini pia huenda ikawa pengine hakuridhika na wewe ama hakukutaka wewe.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kumhukumu mtu mpaka ujue yale matatizo yake ambayo amesababisha kile kitu afanye. Ikiwa labda ni ushawishi wa watu, inabidi sasa wewe kama ni mtu ambaye ni muelewa upime yale matatizo ambayo yametokea baina wewe na yeye.
Okay.
Lakini ikiwa pia ni jambo lake tu mwenyewe aliamua, basi utasema hakupendi moja kwa moja. Kwa sababu anayekupenda hawezi kufanya kitu ambacho anajua kwamba hichi kitamkera mwenzangu, ama hichi kama atafanya mwenzangu kitanikera mimi.
Okay.
Hivyo ndio ambavyo mimi nahisi kwamba Mtu ambaye anachukia mapenzi huenda ikawa kuna vitu ambavyo vimemtokezea nyuma. Lakini kuumizwa na mtu mmoja sio sababu ya kutokumpenda mtu mwingine. Kwa sababu unapokosea siku zote sehemu moja ni ambayo tunasema ni kama elimu. Unajifunza, nilikosea hichi kwa mtu fulani. Pengine labda sikumfanyia hichi ndio maana akanifanyia kitu kile. Au nilijiachia sana, niliweka upendo wangu sana ndio maana akanifanyia vile. Kwa mara ya pili wewe utakuwa na experience kwamba ukifanya kitu fulani kuna watu watakuwa wanakudharau ama wanakudhalilisha ama wanakusaliti. Kwa ili lisitokezee hili, inabidi mimi nichukue hatua kufanyaje? Ya kuwa na tahadhari hata kama nampenda mtu fulani. Nisipende kwa kuizamia moja kwa moja mpaka nijue mtu kiundani zaidi. Huo ndio uelewa wangu kwenye swala hilo, ambapo kunapokuja mivutano baina ya watu wawili ama anaposema mtu labda achukie mpaka afike stage ya kukufuru.
Okay. Nafikiri umeeleweka sana vizuri sana. Maswali yako, majibu yako yamenyoka na nazidi kupata faida mimi pamoja na mtazamaji kule. Mimi naendelea kuuliza maswali mawili matatu kwa sababu najua watu wengi sana wanasubiria kipi kitakachofuata baada ya hapa.
Sasa.
Swali jingine, je, kwa kuna umri fulani ambao ukifika ndio unatakiwa uingie katika mapenzi au hakuna umri, pengine baada ya kuanzia miaka 15 au kuanzia miaka 18 ndipo unaruhusika kisheria uingie katika mapenzi, au hakuna miaka maalum ya bwana lazima uingie mapenzi kwa umeshafika umri gani?
Sawa sawa. Sasa mimi hapo nitazungumzia kwa upande wa maisha ambao tunahesabiwa sisi watu kiserikali. Kiserikali mtu huhesabika ameshakuwa ikifika miaka 18. Kwamba ukishafika miaka 18 hata kama vile umefanya kosa kuna uwezekano wa kuingizwa kitu, kupelekwa jela na sheria nyingine ukachukuliwa. Lakini ukweli kuingia kwenye mahusiano ikiwa ni ndoa ama ya kawaida, haya naweza nikasema yanahitaji uingie ikiwa tayari unauelewa. Maana unaelewa kile ambacho unataka kwenda kukifanya kule, lakini lile lengo lako. Kwa sababu unaweza pengine unataka kuingia kwenye mahusiano kwa sababu ya ushawishi wa marafiki, lakini pengine unataka kuingia kwenye mahusiano labda pengine kwa sababu ya ushawishi wa kimwili. Yaani hauna zile fikra ambazo pengine naingia kwa mahusiano kwa sababu nataka nijenge maisha na huyu mtu. Pengine nina lengo la kuchezea, nina lengo labda hisia tu zangu zinanipelekesha, kwa nataka niingie kwa mahusiano. Kwa hiyo nahisi mtu kuingia kwenye mahusiano ni maamuzi yake mwenyewe, lakini kwenye umri inapendeza zaidi ikiwa tayari umefika katika umri wa miaka 20 zaidi. Sababu pale tayari una uelewa mkubwa kama binadamu. Na kama mtu hajawa kwenye miaka hii 20, basi kuwa tena inakuwa ni ngumu, hasa kwa mwanamke. Kwa sababu mwanamke ni kiumbe ambacho ama ni binadamu ambaye kadri anavyokuwa ndivyo ambavyo kikawaida watu husema thamani yake inashuka. Ijapokuwa kuna age thamani yake inazidi kupanda. Sababu mwanamke ili thamani yake ishuke anapofika miaka ya 30 kwenda mbele. Ila itashuka ikiwa anajiachia, maana yake si mtu wa kujistiri na si mtu wa kujiheshimu. Lakini itakuwa inapanda kadri ya yule mwanamke ambaye ikiwa anajistiri. Kwa sababu mwanamke anapojiachia ni ile hali ya kwamba inawavutia wengi, lakini wengi wataenda, alafu mwisho wa siku watamkimbia wakishapata kile ambacho anakihitaji. Lakini ikiwa anajistiri, maana yake anaonyesha kwamba mimi siruhusu mtu yote kukiona hichi ama kukitumia hichi kama hajawa ni mwanandani wangu ama yule mtu mwenza wangu wa ndani ya maisha ya ndoa ama mahusiano. Kwa hiyo nahisi kwenye age kwa mwanaume ni yeye mwenyewe kutambua, kujitambua pia. Kwa sababu bila kujitambua ukiingia sehemu utapata hayo kama hayo ambayo tuliyazungumzia hapo nyuma. Utaona kwamba mapenzi hayana maana, hayana thamani, mpaka unafikia stage ya kufuru. Ile yote inaonyesha kwamba ni wewe pengine uliingia lakini hukuwa umejitambua. Sasa uliingia katika age ambayo hukupaswa kuingia, umeingia. Lakini wapo ambao pia wanaingia katika age ambayo tayari ya kuingia, ila pengine kujielewa ndio changamoto. Kwa mtu akishajielewa tu na akishaelewa nini anakitaka katika mahusiano, ikiwa ni kizuri kwamba hata mwenzie, kwamba akija mtu akifanya katika familia yake, basi sio ubaya kufanya na sio ubaya kuingia katika hayo mahusiano.
Okay, nafikiri majibu yamenyoka kabisa, yameeleweka kabisa kwamba ufikie umri gani, yani uwe vipi ili upate kuingia katika mahusiano. Kijana ambaye unafuatilia vipindi hivi, nafikiri mengi umejifunza, na usiache kusubscribe kwa sababu kuna mengine mengi utajifunza zaidi ya hayo. Na nashukuru sana kwa watu wote ambao wanafuatilia vipindi vyetu katika YouTube channel yetu ya Bongo Media. Msiache kufuatilia vipindi hivi kwa sababu kuna mazuri yanakuja zaidi ya haya. Na kuna vitu vingi ambavyo tumeviandaa vitakuja zaidi ya hapa tulipofikia. Cha mwisho kwa kumalizia, una lipi la kuambia ambao watu wapo kwenye mahusiano na wanagombana magomvi kila siku? Kipi cha kuambia?
Kitu cha kwanza cha kuambia, unatakiwa ujitathmini kabla ya kugombana na mtu.
Yes.
Ni muda gani ambao tayari mumeshautumia?
Fact.
Yaani upige hesabu, pengine huyu mwenzangu niliingia naye mahusiano pengine 2015.
Ndio.
Sasa hivi tumefika mwaka 2020. Kwa miaka 5 mshaitumia hapa kati. Sasa ikiwa unataka kujua kuna umuhimu gani baina wewe na mwenza wako, piga hesabu ya muda ambao mmetumia hapo kati na mmefaidika na nini mlipoingia katika hayo mahusiano.
Ndio.
Je, mmebadilisha maisha ikiwa kimawazo, kifikra ama kimuonekano? Ikiwa kuna mabadiliko, basi hakuna haja ya kuachana na huyo mtu.
Okay.
Unatafuta kama unapaswa, kama itatokea tatizo utafute suluhisho.
Ndio.
Ehe, lakini pia ile suluhisho litakuwa la muda maalum. Kuna muda ukifika upaswi tena kufanya suluhisho, unapaswa kufanya maamuzi.
Yes.
Lakini kwa yule ambaye hajaingia anataka kuingia, basi kabla hajaingia ajitathmini anataka kuingia kwa lengo gani?
Okay, ndio.
Ehe, kwa lengo gani na kwa nini anaingia?
Okay, ndio.
Ikiwa unaingia kwa jambo la kheri, basi hakuna anayekuzuia. Lakini ikiwa unaingia kwa jambo la shari, watu wanasema kama utakavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Kwa mtu yoyote. Kwa kama hutofanyiwa wewe, atakuja kufanyiwa hata mwanao, pengine jirani, yani mtu ambaye umehusiana naye katika familia.
Kabisa.
Hata ukisema kwamba haitoniuma, haitokuuma, lakini ikitokezea aibu, kama ulimsababishia mtu aibu, naye itasababishwa aibu katika familia yako, kama ulivyosababisha katika familia ya mtu mwingine. Kwa hiyo kwenye mahusiano unapotaka kuingia, hakikisha umekuwa tayari na unaelewa kwa nini unaingia. Na angalia pia umri wako, kama unaruhusu ingia, ila kuruhusu kwake pia na maarifa yako na uelewa wako na ujuzi wako, uwe unaweza ukaenda vizuri ndani ya hayo mahusiano, ili usije ukakwazana na mtu ama ukakosana na mtu ikafikia stage ile kwamba mtu kajinyonga kwa sababu ya mapenzi ama kajiua ama kajichukulia hatua mwenyewe na vitu kama hivyo labda nahisi.
Basi poa, mimi nikushukuru sana kijana Muslim, na Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika mambo yako.
Amin.
Mpenzi mtazamaji ambao mnafuatilia vipindi vyetu katika YouTube channel yetu hii, kama kawaida, mimi napenda kutoa nasaha hizi kwamba fanya mambo yaliyokuwa mazuri katika maisha yako, usipende kukaa katika vigenge ambavyo si vizuri kwa vijana. Na mwisho kabisa, usiache kufuatilia vipindi hivi katika Bongo Media, na usisahau kusubscribe, kushare, lakini pia kulike na kucomment hapo chini, ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video tutakayopost katika YouTube channel yetu hii. Utakapokuwa umecomment, na sisi ndio unatutia hamu ya kutoa vipindi hivi kila siku na kumwaga madini ya kutosha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele next time.